Unafanya nini hapa? Na umebeba nini?
Kuna mtu wa karibu yako aliwaagiza wale vijana wafanye hili tukio kwa binti yako.
Kuna nini kwani? Kate.
Mwanamke kama mpumbavu, mwanamke kama chizi, hafai, atakudhalilisha kila siku.
Jamani.
Vipi? Kuna kitu gani kinaendelea? Mbona nikimtazama ni kama vile hajapewa huduma yoyote?
Nimemfikisha hapa, madaktari wamemwangalia. Wakasema kwamba hawaoni tatizo lolote. Kwa hiyo ndo wakasema kwamba tumwache apumzike labda.
Kwani niko wapi hapa? Adery kipenzi, kumbe uko hapo. Najisikia vibaya. Kwa nini kilitokea? Alafu mwanangu sasa yuko wapi? Eti yuko wapi kwani? Niambie basi, nataka kwenda kumuona mwanangu. Mwanangu sasa yuko wapi? Subiri nikamuone.
We binti wewe. Mbona una mambo ya kipumbavu wewe? Unapiga piga makelele hujui kama tuko hospitali hapa? Ara. Hujui kama kuna wagonjwa wanahitaji utulivu? Adery, tafadhali naomba tukazungumze nje mara moja. Tukazungumze nje mara moja. Wewe.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Adery, samahani kama nitakuwa naingilia kwenye familia yako. Hivi wewe unaona nini?
Naona nini? Kuhusu nini?
Kuhusu huyu kidude huyu. Hivi haujagundua chochote? Ukiangalia appearance yake ya usoni inazungumza unafiki kabisa. Anachokifanya ni maigizo matupu. Hivi umesema ulimleta akiwa amezimia kweli? Na ilikuweje kuje mpaka yeye akazimia?
Hadi yeye kuzimia, mimi nilipoachana na wewe muda ule, baada ya yale maneno ulioniambia, nikawa nimerudi nyumbani mara moja. Na kusema ukweli sikuwa sawa. Kuna vitu nilikuwa najiuliza nashindwa kupata majibu. Ndo nikafika nikamkuta, nikawa najaribu kumhoji kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika familia yangu ambayo siyajui na vitu vyote ambavyo vilitokea kipindi nipo safari.
Cha kushangaza nimekuta hana taarifa zozote juu ya Kathy. Na nilipojaribu kumpa hizo taarifa niliona ameshindwa kuvumilia kabisa. Alianguka chini ghafla na kuzimia. Ndio nikambeba na kumleta hapo hospitali. Nilipomfikisha, madaktari walimpokea na kumpima upumuaji, mapigo ya moyo pamoja na shinikizo la damu. Lakini daktari alichokisema ni kwamba anaonekana ni kama mtu ambaye hajazimia. Akasema hivyo vitu vyote alivyovipima viko sawa. Sasa mimi hapo ndo nikaa nimebaki mdomo wazi, yani nikaa nashindwa kuelewa. Sasa nilipoona amezinduka nikajua labda basi tu yuko sawa.
Umeona sasa? Umeona Adery? Umekuja kuamini kila ninachokwambia? Adery, nje ya mimi kuwa mwenyekiti, wewe ni rafiki yangu sana. Na nataka nikwambie adui wa kwanza kwenye maisha yako ni huyu Kidude. Ninachokiona huyu binti ni mnafiki tu. Sasa nisikilize nikwambie. Ninahitaji Adery uniruhusu tumwekee mtego ndani ya masaa 24 tu. Huyu binti tutamkamata. Na usipokuwa makini, huyu binti atamaliza familia yako. Wewe niruhusu tushirikiane, tumwekee mtego.
Bwana vipi?
Kama kawaida vipi bosi?
Rafiki kama kawaida.
Kama kawaida. Naona unyama mwingi sana.
La, nakubali mwanangu, niambie.
Ah, full sana.
Bosi yupo?
Ah, bosi katoka kama dakika 30 zilizopita. Ila alivyotoka hapa, sidhani kama atakuwa kaenda mbali.
Ah. Basi ana noma, maana mimi nitoka nimeshimisha zangu hapo. Pia niko na mchongo naye, kwa nataka niende mcheke hapo na angalau tunafanyaje. Au sio? Ngoja mwite basi.
Kiongozi.
Yes.
Unataka kuingia ndani?
Ndio. Naenda sebuleni kumsubiria bosi pale. Kwani kuna nini?
Maana mimi mwenyewe nimeambiwa tu nikae nje, maana kuna mtu wa serikali ndani kwa anapulizia dawa.
Mtu wa serikali?
Ndio.
Kivipi yani?
Maana bosi alivyotoka hapa kuna mtu alikuja hapa. Akajielezea ni mtu wa serikalini wa kupulizaji dawa. Kwa jinsi alivyovaa zile jezi zake za inspector na begi lile la dawa, akajielezea kwamba anaweza kupiga dawa katika vyumba na nyumba, na ndio aje ni nyumba hii. Kwa mimi nimemruhusu, yupo ndani anapulizia dawa.
Lakini mimi sina taarifa yoyote. Ina maana kwamba kama ingekuwa ni mtu kutoka serikalini ningepata taarifa kabla ya. Sasa inawezekana vipi amekuja hapa nyumbani bila kuwa na taarifa yoyote? Maana hata bosi wangu hii taarifa sijui. Na wewe umekaa unamruhusu mtu bila hata kupiga simu. Hata kama bosi hujampigia simu, ungenipigia hata mimi pia. Iweje umemruhusu? Utamwamini vipi? Lakini pia sitoshe, mbona serikali itangaza kama kuna zoezi la kupuliza dawa katika majumba ya watu? Na inawezekana vipi ukamruhusu mtu from where mtu mjue ametokea wapi, hata kama kajitambulisha? Je, alikuonyesha kitambulisho?
Kiongozi, si unajua yule mtu jinsi alivyovaa vile na zile buti na kile kikoti ambacho kinakaaka, mimi nikaona huyu ni mtu wa serikali moja kwa moja, sio mtu wa kumbishia. Inabidi nimruhusu tu moja kwa moja ingie ndani.
Hebu acha ujinga wewe. Utamruhusu vipi mtu bila kumjua? Ngoja nipige mwenyekiti.
Akakatoto kana weusi wa kuteleza kama pua ya mbwa. Mvua inanyesha, ngoja nikakinge zangu maji niwapunguzia utamu ndani bili.
Alomba ardhi na mbingu yaloyumba shida, alomba mbichi na mbivu yaloyumba furaha. Ile mkabila mama Macho yamejawa na ukungu, natafuta tafuta mama simuoni. Uko wapi mama? Baba ngeshika mkono, mama ngeniambia nisilie, wenda labda ningejua maana familia. Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwatunza ndugu zangu. Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie.
Vipi tena Kathe? Mbona unalia? Shingo bado inauma au?
Silii kwamba shingo inauma. Hata sasa hivi sisikii kama inauma. Sasa hivi nipo vizuri.
Kinachokuliza ni nini sasa? Alafu kwa sababu nimekwambia ubadilishe nguo na umsaidie mama mkubwa wako kubadilisha. Mbona umemsaidia yeye kubadilisha afu wewe bado uko vile vile nilivyokuona? Gauni chafu hilo. Hujaoga, hujakata kucha. Ndio nini sasa?
Basi ngoja nikabadilishe.
Subiri kwanza.
Halo mwenyekiti. Samahani kwa usumbufu. Mimi ni kijana ambaye naishi hapa kwenye nyumba ya komando. Naitwa Uchebe. Samahani, nisahau kujitambulisha, naitwa Uchebe. Kuna swali nataka nikuulize ili nipate uhakika. Hivi kuna zoezi la nanili la kupulizia dawa za kuua wadudu kama vile mende, kunguni na wadudu wengine warukao? Ya, nimekuuliza kwa sababu maana nimefika nyumbani hapa. Nimekuta kuna kijana ameniambia kwamba hapa kwetu kuna mgeni amekuja na huyo mgeni amesema kwamba ametoka serikalini ni anapulizia dawa za kuua wadudu kama mende vile, kunguni na wengine wengineo. Na ndio maana nikasema nikuulize ili nipate uhakika hizi habari ni za kweli au si za kweli? Sio za kweli? Oya, huyu jamaa si unasema yuko ndani?
Yuko ndani.
Hem, mtoto kamkamate chap chap.
Labda nikuulize kitu kimoja Kathe, na nahitaji uniambie ukweli, kwa sababu ukweli wako ndo utatafsiri hatima ya hii familia yetu. Na kitu chenyewe ninachotaka kuuliza ni kuhusu mama mkubwa wako Kidude. Zimekuwepo na tetesi nyingi hapa mtaani kwamba sio mtu mzuri, na mimi mwanzo nilikuwa nikipotezea nikijua labda ni maneno ya watu hawamtakii mema, au labda wanaona sisi kukaa naye hapa tunafaidi. Lakini sasa mambo yamezidi, na kuna mambo ambayo yametokea hapa katikati ambayo baada ya mimi kuondoka, ambayo kusema kweli nikikaa nikatafakari naona kabisa kuna kitu kinaendelea, tukihusisha na hili swala lako la kutaka kubakwa na wale vijana. Kwa hiyo sasa Kathe, wewe ndo unakaa na mama mkubwa wako muda mrefu hapa nyumbani, na nadhani wewe ndo unamjua sana kuliko hata mimi au kuliko hata mtu yeyote huko nje. Hivyo basi nataka uniambie, mama mkubwa wako anakutesa au kuna kitu chochote kibaya cha kukufanyia ambacho unaona kabisa sio sawa?
Hajawahi kunifanyia chochote kibaya. Ananipenda. Hana baya tu.
Ana baya? Kivipi? Kivipi? Mbona kama watu huko nje wanamsema vibaya? Na mimi nikijaribu kuunganisha matukio ya Kathe ambayo yamekutokea na ambayo yametokea kwa mkubwa wako na ambayo yanaendelea na maneno mengine ambayo nishawahi kuambiwa huko zamani, naona kama ni kitu ambacho hakipo.
Lakini nikikuulizaga wewe unamsifia tu, unamsifia tu, unamsifia tu. Kwani wewe anakutisha? Alishawahi kukutisha kwamba labda ukimzungumzia vibaya au ukimsemea kwangu atakudhuru? Nini sasa? Lakini hata hivyo hamna shida. Hamna shida. Useme usiseme, hamna shida. Muda sio mrefu mimi nitamkamata tu. Nitamkamata.
Karibu, ingia. Kipenzi, mbona umekuja huku tena? Na wakati tulishaongea kwamba tusikae chumba kimoja mpaka hichi kipindi kiishe. Alafu ukizingatia mimi nimefunga. Na pia bado hujanioa mimi. Kwa hiyo tulisema kwamba mimi nitalala huku, wewe utalala kile chumba cha wageni. Au umekumbuka chumba chako, mimi nikahamia kule chumba cha wageni.
Hamna. Lakini pia naelewa vizuri. Naelewa vizuri kitu ambacho tumekipanga na kitu ambacho tumeongea. Nazijua vizuri pia hizo sheria. Kwa hiyo ndio maana tumekubaliana kwamba wewe utatumia chumba hiki ambacho tulikuwa tunatumia wote na mimi nitatumia moja ya chumba cha wageni. Kwa nadhani haina shida. Ila mimi kilichonileta hapa, nimeona umemaliza muda mrefu ndani bila kutoka nje. Yaani huonekani sebuleni wala sehemu nyingine yoyote. Nikaona nije huku mara moja nikusalimie ili nione unaendeleaje.
Mimi niko sawa, naendelea vizuri, namshukuru Allah, alhamdulillah. Hapa nilikuwa naangalia zangu katuni na kusubiri muda wa ibada ufike ili nifanye zangu ibada.
Naona unaangalia katuni ya panya wanaopika. Ehe. Vipi tena hilo jiwe hapo kitandani? La nini?
Bei bwana. Ile jiwe hata lisikutie mashaka. Unajua pale ninapofungulia huwa nalianzaga ili kwanza. Nalichukua, nalipukucha na kulimumunya kama vile udongo. Alafu ukizingatia hii hali yangu nilokuwa naye, basi we linanukia vizuri.
Kidogo nitishe ngajua labda unajiandaa kivita. Yaani nachekesha kweli. Watu wanafuturu tabi, unafuturu jiwe eh. Haya. Halo? Mwenyekiti. Salama kabisa. Unasema? Wale vijana walikuwa wanataka kumbaka Kathy umewakamata? Asante Mungu. Wapi? Yaani mko wapi sasa hivi? Hapo hapo ofisini kwako? Upo nao? Wote watatu? Sawa, sawa. Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Ah, mimi nakuja sasa hivi, nakuja. Hai. Wewe waite tu. Ah, haina shida, waite hao wanajeshi yani, hao wanajeshi kitengo cha mateso waite, wawatese mpaka wamtaje nani kawatuma. Sawa, mimi nakuja sasa hivi, niko nyumbani, nakuja hivi hivi nilivyo. Vipi, kuna haja ya kuja na bastola yangu? Sawa, nakuja mimi. Wale waliotaka kumbaka Kathy wamekamatwa vijana wale, naenda kuangalia.
Wewe! Mungu wangu, Mungu wangu, Nimeisha mimi jamani, nimeisha. Adela anaenda kujua kila kitu, anajua kila kitu. Oi. Aisee, mimi nimeumbuka. Naumbuka jamani. Kwanza nimpigie huyo. Nimpigie huyo. Sasa hao watu wakija wakibandanishwa lazima mimi watanitaja. Na wakinitaja mimi Adela atakuja kujua kila kitu kwa mimi ndio nimepanga njama. Nimewatuma watu ili wambake kaka. Akija kujua mimi mzee naumbuka mimi. Yaani naumbuka. Yote tisa akija kujua kwa mimi ndio nimepanga njama ya kumloga Dadori yani. Nimeisha, nimeisha. Na ule mpango ambao mimi nataka ni wamiliki wa hii nyumba yote. Sasa Mungu wangu. Itakuwa nimeumbuka vibaya mimi. Sijui Adela atanichukuliaje. Sijui atanichukuliaje mimi jamani. Atakuja kunifukuza ndani kama mbwa. Nakumbuka ile maneno ya Dadori, nitafukuzwa ndani kama mbwa, na ni kweli kabisa.
Unayopiga inatumika kwa sasa.
Hii kwa nini sasa linatumika jamani? Mimi nipo kwenye matatizo. Sasa mimi nafanyaje? Mungu wangu. Nilikuwa naongea na mama. Alafu anakusalimia sana. Amesema mbona hatuendi kwake? Mungu wangu, naaga dunia.
Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea